Swali ushindwe.
Rivasaika.
Hebu mchukue na kamera vizuri, watu wa ng'ambo wamuone, waone mchungaji Kashmiri ambaye kumbe. Kwa nini Kashmiri badala ajibu swali ameenda kando kando? Yeremia 51:56.
Yeremia 51 56 51 56 51 56 inasema hivi
Ndio. Ndio. 56. Ndio. Ndio. Watu wangu 51:6.
51 51 6.
Lazima tumtie shindano.
Yeremia, Yeremia, Yeremia.
51:6 Yeremia, watu wangu wamekuwa.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Ndio. Wamefanya nini? Ulitakikana utoe andiko Ukristo dini, lakini unapoteza kondoo wa Mungu. Mchungaji, msomaji, Ukristo ulianza lini?
Mwalimu,
Matendo ya Mitume 11:25.
Matendo ya Mitume 11:25.
Anasema hapo sasa ndio umesema ukweli. Tena alafu angalia Pastor Sitati alisema yeye hafuniki kichwa, ananyoa nini?
Amenyoa nywele.
Inaitwaje hii?
Sunna
Yaani yeye ni mfuasi wa nani?
wa Muhammad
Nyuma ya pazia, ushindwe.
Rivasaika.
Teremka chini.
Inasema hivi 11:25.
Inasema nini? Ndio.
Kisha akatoka kaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Aha.
Kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ikawa ndio. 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 Waliitwa kwanza Antiokia. Tena tanbihi inasema ni jina la kupanga.
Ipi dini ya manabii? Ama kweli ili tatizo. Dini ni mfumo wa maisha, ni njia. Lakini katika njia hizi zote zimeitwa dini, na si kila dini iliyoitwa dini ndiyo dini. Mifumo ziko nyingi. Hata waganga wana mifumo zao, wezi wana mifumo zao, wachawi pia wana mifumo zao, na wengine wa China nao kuna watu wanaabudu magogo ya miti, wengine milima, wengine mapango, wengine miti. Bado hizo ni njia walizozichangulia, wakachagua wao wenyewe, wakajua kwamba hizi nazo ni njia. Hapo utakuta kuna Shinto, Judaism, Hinduism, Christian, Uislamu. Sasa hapo ndo tunaangalia sasa mfumo wa maisha, njia ya Mwenyezi Mungu ni gani, na ndiye amewaridhia watu wote kuanzia manabii mpaka viumbe wengine wote katika ardhi hii. Wewe mtoto upo, umeenea eh?
Baba, nipo, nipo kabisa, nipo kabisa.
Safi kabisa.
Ndio.
30 30 Qur'ani.
30 30 Qur'an.
Mwenyekiti ananiangalia na huko amekunja uso. Sijakubatiza mwenyekiti. Leo nakupa dini ya sawa.
Ndio.
Soma.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Aha. Hey. Mwenyezi Mungu anatoa amri uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Kumbe dini zinaweza kuwa nyingi zikawa si sawa. Hiyo ndio njia tunatafuta. Mwenyezi Mungu akaendelea kutuambia nini?
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu,
Naam. Hili ni umbile la mfumo wa maisha ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia watu wote wa dini zote, wa lugha zote, mataifa yote, bora ni viumbe wa Mwenyezi Mungu wameumbiwa mfumo huo. Mfumo gani?
yaani dini hii ya Kiislamu
Ndiyo. Ala, kumbe Uislamu ndio mfumo kamili wenye sheria na hukumu, na ndio mfumo unapaswa kufuatwa na kila mtu. Lakini sasa ndugu zetu nao wao leo walikataa, wakaenda pembeni, lakini tunajua ni kwa nini. Teremka.
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Aha. Ala, kumbe umbile la mwanadamu limeumbwa kwa mfumo wa kunyenyekea zile sheria za Mwenyezi Mungu, na hizo sheria za Mwenyezi Mungu ziko katika mfumo huo Mwenyezi Mungu ameuita Uislamu, yani unyenyekevu. Iwe ni siafu inanyenyekea, uwe ni mti unanyenyekea, iwe ni mbwa atanyenyekea. Mwanadamu ananyenyekea kwa maumbile aliyepewa na Mwenyezi Mungu, ananyenyekea kwa sheria zote za maumbile. Kwa mfano, huwezi ukayageuza macho yakaja kisogoni unavyotaka wewe, pumzi huwezi taka iende unavyotaka wewe. Mwenyezi Mungu akisema utalala, lazima ulale, huwezi kusema silali.
Utalala tu, kula utakula, kuamka utaamka, ukichoka utaketi, na kila kitu ule yote ni mfumo wa maumbile ukaitwa Uislamu, maanake unyenyekevu. Safiri mwanangu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe.
Ala, kumbe Mwenyezi Mungu huwa habadilishi maumbile. Wewe umeumbwa ukiwa mwanadamu, utakuwa mwanadamu, huwezi kuwa paka. Kwa hiyo unanyenyekea ubinadamu huo, paka naye ananyenyekea upaka ule alionao, basi inakuwa ni mfumo mmoja wa kunyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu. Ndio.
Hii ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Aha. Ni kweli watu wengi ndio hawajui, ndio maana tukatoka misikitini tumekuja area kama hizi iti watu wengi nao waweze kujua, maana tukibakia msikitini watu wengine watakuja kutulaumu siku ya mwisho, na hatutaki kulaumiwa sisi. Hayo ndio maneno ya Mwenyezi Mungu. Wewe upo?
Nipo baba.
Aha.
Naam.
Kwa nini niseme mifumo hizo? Kwa nini niseme hivyo?
Mbona
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ameweka 3:99 Qur'ani.
3:99 Quran.
Aha.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu.
Twende.
Inasema,
Safiri.
sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnazuilia watu na njia ya Mwenyezi Mungu
Aha. Ndio. Sasa walipojua kwamba njia ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, wakatengeneza programu zao za kuupinga huo Uislamu, kuipinga njia hiyo ya Uislamu. Na kweli wanajua Mwenyezi Mungu akisema enyi mliopewa kitabu, yaani Mayahudi na Manaswara. Manaswara ni hawa, mmoja ni huyu mwenyekiti na wengine hawa wote wamekaa hapa ndio Manaswara, yaani Wakristo hawa.
Dakika 10.
Hawa nzuri hizo. Hawa ndo Manaswara. Ndio Mungu anasema hivi, kwa nini mnawazuilia watu na njia ya Mwenyezi Mungu na mnajua ni ukweli, alafu mnataka kutengeneza yani kangaroo koti. Twende mwanangu.
mkaitafutia kosa, na hali mnashuhudia kuwa Mwenyezi Mungu asiyekuwa na kosa, na Mwenyezi Mungu si mwenye kukafirika na mnayoyatenda.
Aha. Aha. Hey. Aha. Ndio. Sasa Mwenyezi Mungu anahesabu yale mnayozungumza, yale mnayofanya, Mwenyezi Mungu anahesabu. Kumbe mambo haya yalikuweko. Mambo haya yalikuweko na yanapingwa mpaka leo, na wanaendelea kupinga mpaka leo. Lakini sasa watapata faida gani? Mwenyezi Mungu anasemaje katika sura ya 42 aya yake ni ya 13? Mfumo huu umepewa manabii wote.
42:13 inasema, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Aha. Aha. Ala, sheria ile ile, sio sheria zile zile. Ieleweke vizuri hapa. Sheria ile ile aliyopewa Nuhu alayhi salam na Mwenyezi Mungu. Aha.
tuliyokufunulia wewe
Ala, sheria aliyopewa Nuhu ndio inapewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, na tuliowahusia Ibrahimu
Aha. Ala, kumbe sheria hiyo hiyo bado ilipewa Ibrahimu, ikapewa Musa, ikapewa na Yesu.
na Musa na Isa,
Aha.
kwamba simamisheni dini
Nini? Ala, wasimamishe dini wala ala hawa manabii wasitengane katika dini hiyo.
wala msifarakiane kwayo.
Kwa nini?
Ni ngumu kwa wenye kushirikisha dini hii.
Ala, kumbe dini hii ya Uislamu ni ngumu na ni tatizo kwa washirikina. Wewe ukiona mtu anapinga Uislamu, ujue yule tayari ni mshirikina. Huyo ni mshirikina. Ndio Mungu anasema ni ngumu, na ni kweli ni ngumu sha. Dini ya kuswali mara moja kwa wiki, na hii ni kila wewe ni tatizo. Wewe sijui unanielewa mwenyekiti?
Ndio ngumu.
Mwenyekiti unajua analifuatilia. Wewe mtoto upo.
Baba nipo.
Sasa kumbe dini ilikuweko manabii.
Ndio
Manabii sasa nipe 3:52 Qur'ani.
3:52 Quran,
Ehe. Sijui kama ndo haijatolewa kwa baki.
kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Hiyo ndo nzuri.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao
Ala, kumbe Yesu alipoona wanafunzi wake baadhi yake ni wakaidi.
umeshtadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea kwa Mwenyezi Mungu?
Ehe. Akasema nini? Ehe. Aha.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu
Nini? Aha. Kutangaza Ya Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
Hawa wanafunzi waliobaki waliotoa majibu wakasema wanamwamini Mwenyezi Mungu.
na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ala, kumbe mtu akijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu anakuwa mnyenyekevu. Hawa wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu mwenyewe walikuwa wamejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. 2:130 Qur'ani. Na uende haraka, siwende kama bi harusi eh?
2:130 Qur'an. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu.
Safiri. Naam.
Inasema, na nani anayejitenga na mila ya Ibrahimu
Nini? Ala, kumbe huu unyenyekevu bado ni mfumo, ni mila, utafuata hiyo. Huwezi kuwa na mila zingine, maana duniani kuna mila nyingi tu, lakini mfumo tuliowekewa ni mfumo wa mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Ikawaje?
akaichukua dini hii ya Kiislamu
Kwa hiyo wewe ukiichukia dini ya Kiislamu,
isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu?
Ala, ni nani angetaka nafsi yake ikae katika upumbavu isipokuwa ni yule anauchukia huo Uislamu. Allahu Akbar. Uislamu nuru. Tena ni neema. Twende mwanangu.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Hey. Safiri. Hey. Anao? Ala, Ibrahimu mbele za Mwenyezi Mungu ni mtu miongoni wa watu wema. Teremka.
Kumbukeni habari hii,
Sasa tunakumbusha sisi wanadamu, manake enzi ya Ibrahimu hatukuweko. Tunaambiwa habari gani?
Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Alimwambia nini? Ala, kumbe si wanafunzi wa Yesu tu waliposema tumejisalimisha, tumenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe hata Ibrahimu alinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Twende.
akanena, nimenyenyekea kwa Mola wangu wa walimwengu wote.
Ndiyo. Kumbe amenyenyekea mbele ya Mola wake wa walimwengu wote.
5.
Tano, nilikuwa nafikiri ndio inaisha. Wewe, nilikuwa nimeingia uoga. Maana kuna mada bado inaendelea. Kumbe yeye ni mnyenyekevu. Endelea.
Na Ibrahimu akahusia haya wanawe
Kumbe Ibrahimu aliwaamurisha haya wanawe. Wanawe gani? Ishaq na Ismaili alayhi salam. Akawahusia nini?
na Yakubu
Kumbe Yakobo ambaye ndio mjukuu wa Ibrahimu naye akawahusia nani?
wanawe,
Watoto 12 wakahusiwa jambo hilo hilo. Tofauti na sisi wa Kenya, mtu anahusia mwanawe jinsi ya kuacha mali duniani. Huyu anamuhusia unyenyekevu, mambo ya mali wachana nayo. Na niangalia. Twende mwanangu.
enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
Enyi wanangu, sikiliza hilo neno, Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii. Sio dini hizi, dini hii.
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Nanyi teremka.
Je, nyinyi Mayahudi na Manasara
Sasa Mayahudi wanaulizwa swali sasa ambalo mpaka kiyama hawatajibu. Wakristo nao wanaulizwa swali mpaka kiyama hawatajibu, maana jibu hawana. Wakaulizwaje?
mulikuwapo yalipomfikia Yakubu mauti,
Hivi nyinyi Yakobo akitoka uhai duniani mlikuweko?
alipowaambia wanawe,
Akawaambia watoto wake 12.
je, mtaabudu nani baada yangu? Wakasema, tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahimu na Ismaili na Ishaka, Mungu mmoja tu, nasi sisi tunanyenyekea kwake.
Nini? Ndio. Ndio. Ismaili, safi. Mungu mmoja tu. Ala, hawa nao wakawa wanyenyekevu, bimaana Waislamu. Si ndio? Ndo maana yake. Hujui eh? Wewe mtoto, naona anaanza kukorofisha.
Baba, nipo.
240 Qur'ani.
240 Qur'an.
Tumtoe sasa Ibrahimu katika mfumo wa hizo dini zingine, maana huwa anawekwa sana humo ndani.
Ndio, kwa jina la Mwenyezi Mungu mnasema nyinyi Mayahudi na Manasara,
Safiri. Yaani hili tatizo.
Aliishi, mtaulizwa maswali na bado hamtajibu. Mungu anauliza hivi, mnasema nyinyi Manaswara na Mayahudi nini?
Kuwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake walikuwa Mayahudi kama nyinyi au Wakristo kama nyinyi?
Ibrahimu na Ismaili na Isihaka na Yakobo na kizazi chake chote. Ehe. Ehe. Sasa wewe uje mfanye Ibrahimu alikuwa Mkristo, na wakati Mungu anahoji hivi, nyinyi mlikuweko? Tena anauliza mnamfanya Ibrahimu awe Mkristo ama Myahudi kama nyinyi? Ehe.
Sema, je, nyinyi mnajua zaidi ya Mwenyezi Mungu?
Ndiyo. Ehe, swali hilo hawatajibu hilo mpaka kiyama. Tutawazika, watafufuliwa, swali hawajajibu. Maana mnaulizwa nyinyi ndio mnajua kuliko aliyemuumba Ibrahimu. Aha.
Na ni nani mkubwa kuliko yule afichaye ushahidi?
Hey. Ala, sasa yule dhalimu mkubwa ni yule anaficha ushahidi, anajua kabisa Ibrahimu hakuwa Mkristo wala hakuwa Myahudi, alafu anang'ang'ana oh, Ibrahimu alikuwa Mkristo. Sijui kwa dini ipi hiyo, hiyo ilikuja lini? Wewe mtoto, 367.
Baba nipo 367 Qur'an.
Gongelea hapo hapo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ibrahimu
Aya, huyu anatoa shahada, sijui unamuona wewe huyu.
ndiyo anatoa shahada.
Twende mwanangu.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Ehe. Ibrahimu hakuwa na hata kuwa na mpango wa kuwa hamna.
lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Hey! Alikuwa mwongofu, mtii. Ala, hayo ndo maneno. 3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'an.
Ndiyo.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Ehe. Hey! Tena ni ya haki, tena ni mbele ya Mwenyezi Mungu.
ni Uislamu.
Ni nini? Ni Uislamu. Hasara sasa. 3 hapo hapo 85.
3:85.
Ndiyo.
Na anayekataa dini isiyokuwa ya Kiislamu
Yule anayekataa dini isiyokuwa Waislamu akaja na bango lake Shinto, Kristiani, Hinduismu, Hey!
basi haitakubaliwa kwake.
Yaani siku ya kiyama wenda na bango lako, Mungu anauliza, hizi nazo ni gani? Maana hana habari nazo. Kwa hiyo naona haya chifu kadhi wa huku ashainua rungu lake. Kwa hiyo nashukuru kwa hayo, na wale ambao mmekaa chini kwa kunisikiliza, Mwenyezi Mungu awabariki, na asante sana mwenyekiti, na Mungu akubariki.
Asante, asante mwalimu. Naitwa Sheikh Yusufu mwenyewe. Asante kwa dakika 15. Tumkaribisha mwalimu wa Kikristo kwa dakika zake 15. Sijui kama utakuwa na introduction kama shehe pia. Oh.
Mimi naingia moja kwa moja kwenye mada. Introduction nimekuwa nimefanya, mkadima mimi sina. Kwanza ni kumshukuru mwalimu ambaye ametoka hapa. Ametuelimisha akatuambia dini ni njia ambayo inatufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaangalia ni njia ipi ama ni dini ipi ya kutufikisha ama ilikuwa ya mitume na manabii. Kwanza kile nimeona kwa mwalimu ameongelea kwa Ibrahimu peke yake. Hapo ndipo dakika 15 imeishia. Hebu kwanza nisomee mwalimu Qurani 2:130.
2
130, alafu nimweke sawa niingie kwenye mada kwa sababu ameongea juu ya Ibrahimu peke yake.
2
Alafu nitaenda kwa Yesu. Akasema Yesu alikuwa ni Muislamu. 2:130.
inasema mwalimu, na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu, dini hii ya Kiislamu, isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu.
Ehe. Na nani? Ehe. Akaichukia nini? Dini hii ya Kiislamu. Ehe. Sasa mwalimu akasema Ibrahimu alikuwa nini? Alikuwa ni Muislamu. Sasa mwalimu, hebu tuangalie huyo Ibrahimu alikuwa wa dini gani mwalimu?
Ndio.
Qurani 6, kwanza soma Qurani 6:74 tumweke hapo sawa, alafu tuingie kwenye mambo mengine.
674 Quran inasema mwalimu, 6
74. Ehe. 74.
ingia 7 674 inasema mwalimu, nimeipata.
Ehe.
Nakumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake Azar,
Na kumbukeni Ibrahimu alipomwambia nani? Hebu soma maelezo yake.
inasema hili Azar
Hili Azal
ndilo jina hasa au lakabu, jina la kupangwa.
ndilo jina hasa. Kwa hivyo jina la baba wa Ibrahimu ambaye ako kwenye Qur'ani anaitwa nani?
Azar la kupangwa
Na ni jina la nini? Kwa hivyo Ibrahimu ambaye tunaongea kuhusu dini yake ni wa nini? Ni wa Qur'ani. Sawa sawa.
ndio.
Ambaye baba yake anaitwa nani?
Anaitwa Azar,
Baba wa Ibrahimu alikuwa anaitwa nani?
anaitwa Tera,
Anaitwa Tera. Kwa hivyo Ibrahimu ambaye anaongelewa kwenye Qur'ani sio Ibrahimu mwenyewe, ni huo ni wa kupangwa.
ni wa kupangwa huyo.
Kwa hivyo Ibrahimu hakuwa Muislamu, walikuja wakapanga.
Ehe.
Wakasema Ibrahimu ni nini? Ni Muislamu. Sasa mwalimu, kwa hivyo Ibrahimu tumemuondoa.
Ndio. Huyu huyu tumemwondoa.
Huyo tumemuondoa kwa sababu sisi Ibrahimu tunajua babake alikuwa anaitwa Tera, lakini wa Qur'ani ni wa kupangiwa, ilikuwa ni mpango.
Ndio.
Sasa mwalimu akasoma Qur'ani 3:52, twende.
Sawa kabisa mwalimu. 3:52.
Alafu niweke mambo sawa nifundishe sasa.
3:52 inasema mwalimu, lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshitadi, alisema nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Lakini Yesu twende.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni
Wakasema nini? Sisi ni nini?
wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Ni wasaidizi. Sasa mwalimu, hao wanafunzi wake ndio wanaitwa the Nasara.
Ndio.
Alafu akatugeukia akasema sisi the Nasara ni nini? Ni Wakristo.
Ndio.
Kuna uwezekano gani Yesu alikuwa Muislamu lakini wale wanamfuata walikuwa Wakristo? Kuna uwezekano?
Haiwezekani.
Hakuna uwezekano hapo. Kwa hivyo hiyo imepotelea habari. Sasa mwalimu, hiyo aweke kwa mfuko, atajua mahali atapeleka.
Aweke kwa mfuko.
Wacha nifundishe mwalimu dini ya mitume na manabii.
Ndio.
Sasa mwalimu, hebu kwanza nipee Qurani 26:196.
Kweli. 26:190 inasema mwalimu, na haya yaliyomo katika Qur'an
196. Tunaambiwa yote ambayo yako kwenye Qurani
yamo katika vitabu vya kale
yako kwenye vitabu vya kale
walivyoteremshiwa mitume wa zamani.
walivyoteremshiwa mitume ya zamani. Kwa hivyo ambayo yote imeandikwa kwenye Qurani, mitume ambao walikuwa kabla ya Muhammad, kwa sababu Muhammad kazaliwa mwaka wa 571 AD, akawa mtume mwaka wa 612, akaenda Maka mwaka wa 622.
Ndio. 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 Ndio.
Alafu hapo kwingine atakuja kutumalizia. Kwa hiyo Muhammad amekuja nyuma. Tunaambiwa yote ambayo iko kwenye Qurani yamo kwenye vitabu ambavyo vilitangulia.
Ndio.
Sasa mwalimu, kama dini ya Kiislamu ndio ya kweli, tutaipata kwenye vitabu vilivyotangulia.
Sawa. Kweli.
Sasa mwalimu, kama Uislamu ndio dini ya kweli, tuipate kwenye Biblia, kwa sababu Biblia ndio vitabu vilivyotangulia.
Sawa kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa sababu yote yameandikwa kwenye Qurani yako kwenye vitabu vilivyotangulia.
Ya kwenye Biblia.
Hebu nipe 2:213 Qurani. 213.
2:213.
Dakika 10.
Sasa dakika 10 iko sawa, twende.
2:213.
Twende kwa haraka sasa.
Naona unaharakishwa hapo. Inasema 2:213. Watu wote walikuwa wa dini moja.
Watu wote katika ulimwengu walikuwa nini?
Wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Wa dini moja. Kwa hivyo hiyo dini ilikuwa imepewa nani?
Ilipewa Adam.
Ilipewa Adam.
Kisha wakaitilafiana.
Alafu baada ya Adam kupewa hiyo dini, kukatokea watu wengine wakachipuka na dini zao, wakaitalafiana.
Ndio.
Tuendelee.
Alafu inasema basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao.
Alafu naye Mwenyezi Mungu akaleta manabii baada ya wao manabii kuchipuka baada ya Adam, ambao wakakuja na dini za uongo.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akaleta nini? Manabii wengine. Sasa mwalimu, hebu tuangalie hao manabii ni akina nani?
Ndio.
Nipe 42:13 Qur'ani.
42:13 ni nzuri.
13. 13, tuangalia hao mitume ambao Mungu aliwapea.
42:13 Qur'an. Inasema mwalimu 42:13, amekupeni sheria ya dini ile ile
Amekupeni sheria ya dini ile ile.
aliyomuhusia Nuhu
Kwanza alikuwa hiyo dini alimuuzia Nuhu.
na tulio kufunulia wewe
Na tuliokufunulia wewe, alafu tukamuuzia nani?
Tuliyowahusia Ibrahimu na Musa
Na Musa tukamuuzia hiyo dini na Isa.
na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane nayo kwayo.
Kwa hivyo tunaambiwa hiyo dini ya kwanza Nuhu kauziwa, kauzia Musa, Ibrahimu na Isa.
Na pia Isa.
Sasa mwalimu, kwa hivyo tunataka kuangalia, kwa sababu hatujaambiwa ni dini gani hapo mwalimu, tunataka tujue hiyo dini ni gani.
Ndio. Kweli?
Sasa mwalimu, kwanza nipe Qur'ani 89:18,
17, 89,
89:18, 19 kwa haraka, alafu tujue hiyo dini ilikuwa gani.
17 inasema mwalimu, 18, wala hamjui.
18, 87, 18, 87.
87 mwalimu, samahani, 87 mstari wa 18, hakika haya mnayoambiwa humu katika Qurani
Hakika yale ambayo yenye kwenye Qur'ani,
yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu na Musa na wengineo.
vitabu vya Ibrahimu na Musa na wengineo. Kwa hivyo ukitaka kujua dini ya kweli lazima uende kwa Musa umuulize alikuwa dini gani, uende kwa Ibrahimu umuulize alikuwa dini gani mwalimu, sawa sawa.
Ndio, ndio, ndio. Aha. Kweli, kweli,
Alafu uende kwa Yesu umuulize alikuwa dini gani, sawa sawa mwalimu.
kweli.
Waefeso 2:20
Safi. Waefeso 2:20.
20
2:20 kitabu cha Waefeso.
kwa haraka.
Inasema mwalimu 2 mstari wa 20. Nimeipata.
Inasema nini?
Mumejengwa juu ya msingi wa mitume
Tunaambiwa tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
na manabii.
Kwa hivyo imani yetu imejengwa juu ya mitume na manabii.
Ndiyo, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe nini?
Kuu la pembeni.
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye hajajengwa kwenye msingi wa Yesu, huyo ni nabii wa uongo. Sasa mwalimu, Petro wa kwanza 1:9 kwa haraka.
Kweli, kweli. Petero wa kwanza 1:9.
1:9 tuangalie nao mtume walikuwa wanaongozwa na nani?
Wa kwanza 1 mstari wa 9.
Kwa sababu tumejengwa juu ya mitume na manabii.
Ndiyo. Inasema katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu.
Inasema nini? Twende.
Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta
Katika habari ya wokovu huo, tunaambiwa manabii wa zamani walitafuta tafuta, wakachunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari
ambao walikuwa wanatabiri habari ambazo tunasoma.
za neema zitakavyowafikia ninyi.
Twende.
Wakatafuta ni wakati upi na ni wakati wa namna gani ulioonywa
Wakatafuta ni wakati upi na ni wakati upi ulioonywa
na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
na Roho wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Kwa hiyo manabii wote wa zamani walikuwa wanaongozwa na nani?
Na Roho wa Kristo.
Na Roho wa nani? Wa Kristo. Kwa hivyo nabii yeyote ambaye hajaongozwa na Roho wa Kristo alikuwa nani?
Ni mwongo.
Ni mwongo. Akikuja kudai Yesu kazaliwa juzi na Ibrahimu alikuwa hapo kabla, hebu kwanza nipe Yohana 8:58 alafu tuweke mambo sawa.
8:58. Safi kabisa. Yohana 8:58.
8:58
Mwalimu, naona unajenga ukuta.
kabisa.
Inasema 8:58. Yesu akawaambia, amin amin nawaambia,
Yesu akaambia, amini amini nawaambia,
yeye Ibrahimu asija
kabla ya Ibrahimu asijakuwako mimi Yesu.
kuwako, mimi niko.
Yesu alikuwa. Kwa hivyo Yesu alikuja kabla ya nani?
Ya Ibrahimu.
Ya Ibrahimu. Sasa mwalimu, kwa hivyo tuangalie yeyote anamfuata Yesu.
Ndio.
Hapo soma hiyo, nataka kusoma hapo.
Inasema Kutoka 3 mstari wa 14.
Twende.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Akasema ndivyo utakavyomwambia wana wa Israeli, mimi niko ambaye ni Yesu.
Mimi niko ambaye ni Yesu. Sasa mwalimu, kwa hivyo Yesu alikuwa wapi?
Ndio. Alikuwa tangia mwanzo.
Alikuwa kabla. Hebu tuangalie, kwa sababu tumeambiwa yeyote hana roho wa Yesu alikuwa ni nabii wa uongo.
Ndio.
Tuangalie wote wanamfuata Yesu anaitwa nani? Sasa mwalimu, 9:41 Marko 41, alafu tuangalie manabii tulioambiwa walikuja zamani wakapewa dini, walikuwa na dini gani?
Kweli? Marko 9:41.
Twende.
9 mstari wa 41.
Inasema nini?
Inasema mwalimu 41. Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa yeyote ambaye atawapa nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Kwa hivyo yote wanamfuata Yesu wanaitwa nani?
Wa Kristo.
Kwa hivyo yote ambaye hamfuati Yesu tutakuja kuangalia baadaye. Sasa mwalimu, hebu tuangalie Ibrahimu, kwa sababu tunaambiwa kwenye Qur'ani au manabii Mungu ndiye aliwatuma wakati walihitilifiana kwenye dini ile ilikuwa na Adamu.
Kweli. Kweli. Kweli.
Tuangalie Ibrahimu, wewe ulikuwa wa dini gani?
3:29 Wagalatia.
Wagalatia 3:29.
Tuangalie Ibrahimu alikuwa wa dini gani?
Wagalatia 3:29 inasema mwalimu, na kama ninyi ni wa Kristo
Na kama nyinyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu,
basi nyinyi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
si mila.
Si mila kama mwalimu vile amekuwa amefundisha. Nyinyi ni uzao wa Ibrahimu
Si mila. Na warithi sawasawa na ahadi.
na warithi sawa sawa. Kwa hivyo ikiwa nyinyi ni Wakristo, uzao wenu ni wa nani?
Ni wa Ibrahimu.
Ni wa Ibrahimu, si mila.
Wao ni mila.
Sawa, wakaa na mila, si tukaa na uzao. Sasa mwalimu, kwa hivyo Mkristo yeyote ambaye anamkubali Yesu ni mzao wa nani?
Ndio kweli wa Ibrahimu.
Wa Ibrahimu. Hebu tuangalie naye Musa, kwa sababu tunajua hata Musa alikuwa pale. Sasa mwalimu, naye Musa ulikuwa wa dini gani? Matendo ya Mitume 7:37.
Matendo ya Mitume 7:37 inasema mwalimu, 37 inasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
37. Inasema nini? Twende kwa haraka. Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, twende, kama mimi muweze kumsikia huyo nabii.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa
Huyo Musa ndiye alikuwa kwenye kanisa
jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye
jangwani. Kwa hivyo Musa alikuwa na kanisa wapi? Jangwani, na alikuwa anaongozwa na nani?
jangwani na malaika.
Na malaika. Sasa kwa hivyo Musa tunamuona alikuwa nani? Mkristo.
Ndio.
Kama alikuwa Muislamu atatuambia ama anaenda kanisani. Sasa mwalimu, tuangalie nani kaleta hii dini ya Kiislamu.
Kweli.
Sasa mwalimu, hebu nipe 6:14 Qur'an.
Kweli. 6:14.
Tuangalie nani kakuja na hii dini ya Kiislamu.
6 mstari wa 14 inasema mwalimu, 6:14 inasema, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
14. Kwa haraka nitoa mafungu mawili matatu alafu sema. Twende. Naye Mwenyezi Mungu halishwi.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa
Sema, hakika mimi Muhammad nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Ndio.
Sasa mwalimu, tunaona mtu wa kwanza kusilimu alikuwa nani?
Ndio. Musa alikuwa Mtume Muhammad.
Alikuwa Muhammad. Hebu kabla Muhammad hajasilimu alikuwa wa dini gani?
Dakika 2.
Dakika mbili. Hizo ziko sawa mwalimu. Kwa sababu tunaambia aliambiwa alikuwa wa kwanza wa kusilimu.
Ndio. Ndio.
Kabla asilimu alikuwa wa dini gani? Sasa mwalimu, hebu nipe hiyo Qur'ani 12:19.
Kweli. 12:19 Qur'an.
Tunaangalia hii dini ya Kiislamu nani ameileta, alafu tuangalie nayo ya Kristo, hii ya Kikristo imetoka wapi? Twende 19.
12 inasema, ukafika msafara karibu na pale kisimani, wakamtuma mteja maji wao, naye akatumbukia ndoo yake kupanda ndoo ile, akamwona mtoto.
Ukafika msafara. Twende. Sasa mwalimu, hiyo ni hadithi ya Yusufu wakati alikuwa anauzwa.
Ndio ya Musa, ya Yusufu. Ndio
Hebu nisomee maelezo yake, inasema nini?
maelezo inasema, unaona kuuzana
Unaona kuuzana
kulikuwako zaidi ya miaka 4000
kulikuweko zaidi ya miaka 4000.
kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Kwa hivyo wakati watu walikuwa wanauzana, Uislamu
Wakati wa Yusufu hakukuwa na Uislamu, ulikuja miaka 4000 baadaye.
hakukuwa na Uislamu. Sasa mwalimu, baadaye. Sasa mwalimu, hebu endelea.
Inasema aliyokuja nayo
Aliyekuja nayo dini ya Kiislamu, nani aliyekuja nayo? Maliza.
Nabii Muhammad.
Na kwa hivyo nani alikuja na hiyo dini ya Kiislamu?
Nabii Muhammad.
Ni Nabii Muhammad. Sasa mwalimu, hebu tuangalie naye hii dini ya Kikristo, nani mwanzilishi?
Kweli.
Waebrania 12:2.
Waebrania 12:2.
Tuone nani mwanzilishi wa hii dini ya Kikristo.
12:2. Kwa haraka mwalimu, naona kirungu.
Twende kwa haraka.
Tukimtazama Yesu
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza nini?
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Imani yetu
Imani yetu. Kwa hivyo imani yetu imejengwa wapi?
kwa Kristo.
Imejengwa kwa Kristo. Na tunaambiwa yeyote ama mtu yeyote ambaye haongozi na Roho wa Kristo ni nabii wa nini?
Ndio. Ni wa uongo.
Ni nabii wa uongo. Asante mwalimu kwa huo muda wa dakika 15.
Haya, asante sana mwalimu wa Kikristo kwa dakika zako 15. Tunaingia sehemu ya pili ya dakika 10 10 kila upande tunapojiandaa kwa maswali. Tukaribisha mwalimu wa Kiislamu kwa dakika zake 10. Karibu.
Alhamdulillah, Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao ni Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Maana Bwana asifiwe sio salamu. Mwathani agocwo, amen. No agosha Mwathani ona hatirĩ.
Salamu ya walimu usisahau.
Hiyo Bwana asifiwe kwanza sio salamu. Na kwanza huwa hata amusifu Bwana. Ati Mwathani agocwo, agocwo mũno no agosha. Mkihĩtũka na bara, Bwana asifiwe, amen. Amen maana yake iwe hivyo. Nani amemsifu Bwana? Mshindwe. Msomaji,
Mwalimu hatujawasalimia.
Wachana nao.
Haya.
Mwalimu ambaye amesimama hapa nadhani anafanya mazoezi katika viwanja vya vita. Maskini ni baridi mingi hapa Mwihoko. Baridi imemlemea. Naitwa Evangelist Wainaina. Ndiyo hali ilivyo. Maana nimeangalia, nimeandika katika maneno amezungumza, mimi nimechukua maneno mbili tu kwake. Kwa dakika 15 amezungumza mambo mbili tu peke yake hapa. Jambo moja, amesahau mzee aliposimama hapa alisimamisha mada na akaonesha Uislamu ni dini ya kweli, tena dini ya Mungu. Hakuzungumzia mzee, hakuzungumzia Waislamu wala hakuzungumzia Wakristo, alizungumzia Uislamu na Ukristo, kwa sababu mada inahusiana Uislamu na Ukristo, haihusiani na Wakristo na Waislamu. Lakini maskini Evangelist Wainaina amekuja kuzungumzia Wakristo, maana si Wakristo. Mimi hata ni vile tu taratibu ya muhadhara ni tofauti, ningekaa apewe dakika zingine 10 asimame aongelee Ukristo, maana sijasikia popote ametaja Ukristo. Ama wewe umesikia?
Sijasikia.
Hakutoa hata andiko moja Ukristo dini ya Mungu, ama andiko moja nabii aliyekuwa Mkristo amezungumzia Wakristo.
Ashindwe.
Kidogo tu hiyo ndio alichukua. Akamfuata kidogo nyuma mwalimu wangu hapa, akasema kwamba Ibrahimu wa Qur'ani siye Ibrahimu wa Biblia, kwa sababu sijui wa Biblia baba yake sijui anaitwa nani, na wa Qur'ani baba yake anaitwa nani. Hapa hatuzungumzii Ibrahimu wa Qur'ani na Ibrahimu wa Biblia, twazungumzia kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya manabii? Na kama ni Ibrahimu, kwani Wakristo hamuna nabii anaitwa Ibrahimu? Ulishasikia Mkristo anaitwa Ibrahimu? Ulisikia yupi? Labda uanze wewe uitwe Ibrahimu. Hawa wanaitwa nani?
Abrahamu.
Twende 17:3 kwanza tuwanyime Ibrahimu, tuwanyang'anye.
Mwanzo 17:3 inasema 17 mstari wa 3.
Ndio. Sikuwafanya muwe Wakristo, msiniangalie vibaya mimi. Teremka chini.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu akaanguka kifudifudi, yani aliturumithia uthiũ wake thĩ. Teremka chini.
Mungu akamwambia akasema,
Mungu akamwambia akasema,
mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
ndio. Ndio. Bali Baada ya kufanya nini?
Ya kusujudu
Hawa kwanza wanarukarukaga na kupiga makofi, na hizi viti vyote wanawekana kanisani. Kwa hivyo hawasujudu, hawana. Utasujudu wapi na hizi viti mnapanga mnajaza kanisani?
na meza.
Huyu alikuwa Muislamu, mshindwe. Msomaji akaja akasema sijui manabii walitafuta tafuta hivi.
Mwalimu
Manabii kwani wanapata wahi, wanafunuliwa ama huwa wanatafuta tafuta?
wao wanatafuta tafuta.
Hebu Petro wa kwanza 1:9. Yaani huu ni msiba, ati manabii walitafuta tafuta. Kwetu manabii hawatafuti tafuti, manabii wanafunuliwa.
Petro wa kwanza,
Ndipo wote wanafundishwa na Mungu. Teremka chini.
Petro wa kwanza,
Petro wa kwanza 1:9 na niliona ameandika walitafuta tafuta. Muda unautangaza kweli.
Ushindwe. Teremka chini.
1:9 inasema
Ikianguka dakika moja anainua kidole, ikianguka nyingine anainua kidole ingine. Teremka chini.
katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu, katika habari za wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
Ndio, ndio, ndio. Walifanya nini? Sisi hatufuati manabii, hatutafuti manabii wa jasusi wa CID. Sisi hatufuati manabii wa kutafuta tafuta na kufanya upelelezi. Tunafuata manabii wa kupata ufunuo waliofunuliwa na Mungu, sio wa kufanya nini?
wa kutafuta tafuta
Ukristo ni msiba.
kabisa.
Akaona amezungumza muda mrefu bila, amerudia aya za Qur'ani zote hapa alizozisoma mzee wangu hapa. Amerudia akaona sitataja Ukristo, hebu kidogo nijaribu niruke kidogo niangalie huu Ukristo. Akaenda 9:41, Kiswahili kamgonga chenga. Unajua ni Wainaina.
9:41
Hawa ni watu wa kwetu, ni wa pale pale, Kiswahili mtihani.
Marko.
Marko 9:41, Kiswahili kaleta matatizo.
Marko 9:41
Hatuzungumzii watu wa Kristo, tunazungumzia Ukristo. We do not talk about the people of Christ. Teremka chini.
inasema hivi.
Ndio.
9:41 Marko inasema mwalimu.
Inasema nini?
Marko 9:41.
41, yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji.
Kwa maana mwalimu kweli inapotea. 9:41, samahani.
9:41 Marko.
Nimefika.
Ndio.
Kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa
Atakaye, kwa kuwa, because you belong to Christ, not Christians.
Kristo.
You are not Christians, you belong to Christ. Na hatuzungumzii wa Kristo, tunazungumzia Ukristo. Lete andiko moja itaje Ukristo pale. Msomaji akaingia akasema Ibrahimu alikuwa Mkristo kwa sababu ya 3:29.
Mwalimu
Na kama nyinyi ni Wakristo na mlidhi sawasawa na ahadi. Sawa.
kabisa.
Akasema kwamba mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Kuwa uzao wa Ibrahimu hakumfanyi Ibrahimu kuwa Mkristo. Hata baba anazaa mwizi, baba anazaa askari, baba anazaa daktari. So baba anaweza kuwa mmoja, lakini amezaa watoto tofauti tofauti. So kuwa uzao wa Ibrahimu mkao wa Kristo hakumfanyi Ibrahimu kuwa Mkristo. Hao ni githweri githweri kiareire thina. Githweri kireire thina. Akakimbia 7:34 ati Musa alikuwa na kanisa nini?
Jangwani,
Kwani kanisa wafikiria jengo kama ile lenyu mnaenda kule SDA? Kanisa maana yake eklesia, yani mkusanyiko wa nini?
mkusanyiko wa watu.
Mkusanyiko wa watu. Kanisa la kweli ama mkusanyiko wa watu wa kweli unakusanyika wapi? Matendo ya Mitume 15:21. Anasikia raha Jaji Hashimiri ananiangalia vibaya kama mimi ndio nilimbatiza.
Matendo ya Mitume.
Teremka chini.
Basi ikawapendeza mitume,
Ndio. Basi
ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua.
15:21.
Na
15:21.
ndio hiyo mwanangu.
Basi katika 17:17.
Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wake wahubiria mambo yake katika kila mji, husoma kila Sabato katika masinagogi.
Ndio. Ndio. Musa. Ndio. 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 Wapi? Kwa hivyo mambo ya Musa yanasomwa katika nini?
Masinagogi.
Hiyo Biblia yao inasema sinagogi ni nini? Hiyo walitoa ya SDA wameondoa.
Kwanza hii ni kukata
Walikata. Inasema sinagogi msikiti.
kabisa mwalimu,
Dakika moja.
Inatosha kukutoa kanisani uende msikitini. Akasoma Suratul Yusuf 12, akasoma Tanbih. Kuozana kulikuweko sijui miaka elfu sijui ngapi kabla kuja dini ya nini.
ya Kiislamu.
Mimi nilisubiri iwe iseme kabla ya kuanzisha Uislamu. Kumbe Muhammad hakuanzisha dini.
Uislamu
Ndio hiyo. Kwa mfano, kabla kuja hii Probox hapa Mwihoko miaka 5000, yani kabla ya kuja hii Probox, ni kumaanisha kwamba Probox kabla ifike Mwihoko ilikuwa hakuna nyingine, ilikuwa Githurai.
ilikuwa ingine Githurai.
Kwa hivyo kabla ya kuja Uislamu, sio kabla ya kuanzisha dini, sio kabla ya kuanzisha Uislamu.
Uislamu.
Amesema mengi lakini muda haukubali.
Haya.
Akatoa 6:14 Kwamba Muhammad alikuwa wa kwanza wa kusilimu.
Haya mwalimu wangu.
Maskini, tutarudi huko, hiyo tutapitia.
Asante mwalimu wangu, anaitwa Sheikh Yusufu Wambugu mwenyewe.
Ushindwe katika jina langu, sikukufanya Mkristo.
Unakuwa mkali hata kwa chama. Akikuonyesha muda unalalamika.
Chairman mwenyewe amekataa dini.
Dakika 10 kwa upande wa Kristo.
Chairman amekataa dini, ashindwe.
Dakika 10 za Kristo.
Najua huyu Yusufu chairman alioa Mkristo.
Ewa.
Sasa sijui kielele ametoa wapi.
Hajatulizwa nyumbani.
Aya, sawa sawa, walimu wenza. Nashukuru sana kupata fursa kama hii. Mukadima kwanza, kupata fursa kama hii ili tuweze kubainisha mbivu na mbichi iko wapi. Maana mada ya leo nzuri tu, tuweze kujua dini ya kweli ni gani. Uislamu kama ni hivyo, Waislamu ama samani, Wakristo ama kanisani waingie msikitini. Kama ni Ukristo, Waislamu ukitaka uzima wa milele ama msikitini, ingia kanisani, pate uzima wa milele.
Kweli.
Nashukuru sana wapenda, songea songea, ni mkutano wa amani, hakuna marumbano, hakuna mashindano. Ni wewe msikizaji utakayesikia, ukiona uingie Uislamu ingia, ukiona uingie Ukristo ingia, ndio maana yake. Weka kidude sasa. Nashukuru sana walimu wa Kiislamu wawili ambao wamepita mbele yangu. Wa kwanza kaongea kwake, kajaribu. Wa pili ndio potelea mbali. Afadhali wa kwanza angerudi tena, maana hakujielewa. Maana akasema hivi mwalimu wangu, mfano ati mzazi anaweza zaa nani?
Ndio.
Mwizi, sijui daktari, sijui polisi. Hapa tuzungumzii taaluma ya watu, tunazungumzia dini. Ona huyu, yaani hivi wewe unaweza zaa daktari, kale katoto ukizaa hivi ni daktari mpaka kaende shule kafundishwe. Hii ni taaluma. Hapa tunazungumzia dini, njia ya kufikisha watu kwa Mwenyezi Mungu.
Ovyo.
Maana tafsiri ya neno dini ni gani mwalimu? 3:99 Qur'ani kwanza.
3:99 Qur'an. Inasema mwalimu 3:99.
99 Qur'ani inasema
Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnaozuilia watu na njia, yaani dini ya Mwenyezi Mungu?
naam. Na maana yake nini? Kwa hivyo Qur'ani inajua unapozungumzia neno dini, maana neno hili ni neno limeazimwa moja kwa moja kutoka kwa lugha ya Kiarabu alidini. Maana yake kwa lugha ya kawaida ni njia ya kurudisha watu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mungu.
Ndio maana yake Biblia inakubali hayo maneno, Ayubu 4:6. Maana wanaweza sema ni Qur'ani imetutafsiria wapi? Hatutegemei Qur'ani.
Ayubu inasema, Ayubu 4 inasema mwalimu, je, dini yako si matarajio yako na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako?
Ayubu 4:6 tafsiri ya neno dini. Naam. Naam. Kweli. Naam. Ndio uelekevu wa kurudi kwa hii ndio tunazungumzia. Hivi manabii wa zamani, mitume mpaka sasa, dini ya kweli ilikuwa ipi? Mimi nikashangaa walimu wa Kiislamu wakija, oh, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Yesu Muislamu, saa ngapi? Mwalimu wangu akatoa 6:14, rudia Qur'ani.
6:14.
Kila wakati ujanja wa nyani jangwani mwisho wake. Twende 6:14.
6:14 inasema mwalimu,
Kisha usikize hiyo taarifa vizuri. Nasemaje?
inasema sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Naam. Ndiyo. Safi. Ndiyo.
Sema,
Muhammad anaamrishwa aseme hivi,
hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
niwe katika tulie mwalimu. Ukihesabu wenye kusilimu wote, kuna kanzu pale, kuna kanzu hapa nyuma nyeupe. Kwanza ina kanzu uniform ya kwaya sana.
Mpya.
Kwanza inakaa kama ya Baba Mtakatifu, msalaba kasoro. Hizi kanzu zote zimesilimu baada ya nani? Muhammad akiwa namba ngapi?
Wa kwanza.
Kama Muhammad ndiye namba 1 katika wenye kusilimu, Ibrahimu namba ngapi? Piga hesabu.
Namba 0000.0.
Yaani hivyo mnatupaka mafuta kwa muongo wa chupa mchana peupe ati Ibrahimu Muislamu na Muhammad ndiye namba 1 katika wenye wote wenye kusilimu. Hivi Abrahamu atakuwa namba ngapi katika Uislamu? Hatari sana. Ibrahimu mwalimu wangu akasema hivi, sio ya kusoma mwalimu. Wagalatia 3:29.
29.
Kama nyinyi ni wa Kristo, mumekuwa uzao wa Ibrahimu sawa sawa na nini?
Ndio. Na ahadi.
Maana Ibrahimu kidini, kinjia ya Mwenyezi Mungu anazaa nini?
Anatoka Kristo.
Wakristo, si Waislamu.
Thubutu.
Maana wa kwanza kuwa Muislamu ni Mtume Muhammad, hata Qur'ani inakubali 2:62 Qur'ani.
Mbili, mzuri. 2:62.
Hizi haziwezi somwa msikitini, lakini hapa njiani tunawasomea. Twende 2:62 Qur'ani.
Inasema mwalimu 2:62. Katika walioamini mitume wa zamani
Nani? Tulia mwalimu. Kuna watu walioamini mitume wa zamani huko.
huko
Wakati wa nani? Musa, Ibrahimu, Daudi. Hao ndio mitume wa zamani. Tupe habari.
na Mayahudi
Wa kwanza ni Mayahudi.
na Wakristo
Wa pili waliokuwa zamani wa Kristo.
na Wasabai.
Wa tatu ni Wasabai.
Natafuta Waislamu sipati.
Hata kumulikie na mulika mwizi huwezi pata. Wa zamani walikuwa watatu, Wakristo, Wasabai na nani? Na Mayahudi.
Ndio.
Hao ndio dini za kwanza ambaye mwanzoni Waislamu walikuja za ngapi? 62:2 Qur'ani.
62 2.
Alafu mtudanganya hapa ilikuwa ya kwanza. Sikiza vile Qur'ani inasema 62:2 Qur'ani.
62 inasema 62 mstari wa 2
5 5.
Nzuri.
inatosha.
Hii nzuri ya kufanya Yusufu awe Mkristo. Twende haraka.
Yeye ndiye aliyeleta mtume katika
Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye amemleta Mtume Muhammad kwa nani?
watu wasiojua kusoma.
Enda ya tatu juu ya muda.
Inasema na amemleta
Na huyo Mtume Muhammad ameletwa.
kwa wengine miongoni mwao
Kuna wengine miongoni mwa watu ambao hawajaungana na dini za mwanzoni, Ukristo, Usabai na nani?
walio bado kuungana nao,
Na Mayahudi. Hao watu
nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma
waliofanyaje? Kati ya Yusufu hapa wawili na Qur'ani, nani anaongea ukweli? Ati walikuwa mwanzoni. Hii inasema Waislamu wamekuja wapi?
nyuma
Nyuma baada ya Ukristo, Uyahudi na Usabai.
na Usabai.
Hivi semeni ukweli. Kama ni njaa, siku hizi kanisa matajiri, mkirudi kwanza huwezi tembea na Probox kote. Utani yakini. Ndio maanake hii dini ya Uislamu imekuja nyuma. Na mwalimu, tulikuwa tunaangalia ipi dini ya kweli, binadamu wote wakifuata wapate uzima wa milele. Ndio maanake dini ya Ukristo mwalimu wangu alifundisha, na malizia Waebrania 12:23. Wakristo msikonde, msiumie, msiumwe vichwa, maana dini ya Ukristo ni njia ya kweli na uzima wa milele. Kwa sababu gani? 12:23 Waebrania.
12 mstari wa 23 wa Ibrania inasema mkutano mkuu
Safi. Naam, naam. Na iseme wapenda, sikizeni, mkutano mkuu
na kanisa la wazaliwa wa kwanza
wa kanisa la wazaliwa. Mwalimu tulia, wanaanza kanisani, Wakristo ama Waislamu?
wa Kristo,
Basi mkutano mkuu wa Wakristo ndio
wazaliwa wa kwanza waliandikwa mbinguni,
safi. Majina ya Wakristo yameandikwa wapi?
mbinguni,
Naomba hawa Waislamu wote wote wako wapi? Hii Qur'ani anza sura ya kwanza, Suratul Fatiha mpaka Suratul Anasi mwisho, juzuu 30 mwisho wa Qur'ani, aya 6236 kikomo chake. Moja, wanaenda msikitini, majina hayo yameandikwa wapi?
mbinguni.
Naingia kanisani, kwani msikitini utashindwa na kununua kanzu? Hii kanzu 20 shilingi 300, unashindwa kununua wewe, unaona unashindwa kununua. Hakuna. Lakini Waislamu wote Qur'ani inasemaje? 1972. Hii dini ya Kiislamu mwisho wake wapi? 19. Na nimesema ngapi?
1972
Anza na 72. Twende haraka.
inasema na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi husema wale waliokufuru.
Naam. Anza na 71.
71 Wala hakuna yeyote katika ninyi ila ni mwenye kuifikia ile jahannam.
Katika Waislamu hakuna yeyote ila lazima afike wapi?
Jahannam.
Tusoma tanibiaga juu ya muda.
Ya 71.
Naam.
Katika hizi aya walizozifanya za 72 na 73 wametia maneno ya mpokezi wao na jina la kitabu chake.
Naam. Twende haraka mwanangu. Naam.
Haya ndiyo hayo yanayotiwa kila siku.
Asante kwa sababu ya muda, fungua ingine, iko Qur'ani nyingine.
Mwalimu usijali kelele. 1973. Hiyo naacha, hiyo naacha, hiyo naacha. 1973.
1973
Waislamu wote na dini yao. Hii ni Qur'ani inasemaje? Mwisho wenu ni wapi? Mking'ang'ana na dini ya Uislamu. Mimi nimeonyeshana Wakristo tayari majina mbinguni yameandikwa. Tunasubiri kuingia na Waislamu mwisho wao wapi? 1973.
73.
Mwanangu haraka.
Ai, Qurani nayo baba.
Nasemaje?
1973
Kwa sababu ya muda kuna mahali rangi imewekwa hapo chini nasemaje?
inasema aya hizi zinazoonyesha kwamba kila mtu ataingia motoni.
Kulingana na Waislamu na dini yao wote kwanza motoni. Waislamu wangapi mko tayari? Ovyo. Naona Yusufu ananiangalia mpaka kama amelamba timu. Motoni nafikiri mama mahali pa kuchezea. Lakini Wakristo, Yesu anasemaje mwalimu? 14:1-3 Yohana.
14:1-3
Kama uko tayari na kuenda njia ambayo itapitia motoni ndio ingie peponi. Sawa, tisa kwenye Uislamu.
inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Yesu anasemaje? Safi. Naam. Ndio.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Kuna nini? Kama ningefanyaje? Naam. Ndio.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Naam. Ili alipo Yesu kupitia motoni.
Hapana.
Yesu anasemaje? Sita hapo hapo ninapomaliza.
Inasema mimi ndimi njia
Kwa maana njia ni dini. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli, ndiyo, ila Bwana Yesu asifiwe.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haya.
Aya moja Qur'ani dini aya iseme Uislamu njia ya kweli na uzima. Naingia msikitini.
Asante mwalimu, asante mwalimu kwa dakika zako 10. Tunaenda kipindi cha maswali. Tunaanza kipindi, huyu ndugu asaidie, ako peke yake. Ako peke yake. Huyu anakaa msikiti msikiti huyu. Anakula maji ya peponi haya, maji ya ulevi haya. Haya, maswali. Haya. Maina, Maina tafadhali, Maina tusaidie. Halo. Haya, asante. Tumemaliza dakika 10 10 kila upande, tunaingia kwa maswali. Waislamu ndio walianza mwanzo, si ndio? Wakristo waanze kuuliza swali. Haya, swali kutoka kwa Wakristo. Haya, dakika 2 kujibu 5. Mpatie mic.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisomewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nisomewe Korani 6:14.
6:14.
Naam.
Warudishe square one. 6:14 Inasema, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye halishwi wala naye hulishwa, naye hulisha wala halishwi.
Naam. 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 Naam.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Naam. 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 Na swali langu ni je, kabla ya Muhammad kuwa wa kwanza alikuwa wa dini ipi?
Hapo sasa.
Asante, hata dakika 2 hazijaisha. Tunashukuru kwa swali hilo. Nadhani walimu umelisikia. Tumesema kujibu dakika 5. Haya, mwalimu wa Kiislamu, dakika zako 5. Mzee Yusufu mwenyewe, mzee wa kazi.
Kweli kutetea Ukristo ni sawa na kubeba gunia la misumari kilo 200 wakati umenyoa upara, alafu shida yake utaisikia. Mimi nimengoja haya, Ukristo ni dini basi. Oh, sijui motoni, sijui wapi, hii tatizo. We mtoto 3:13 Wakorintho wa kwanza.
Nipo 3:13 wa Korintho.
Tuje kwa swali lake, maana swali ni zuri tu, maana ili huyu mtoto wangu huyu hii wanamfanya Fundishia na hapa hii sielewaga.
Ustadha.
Ni ustadha. Eh? Wewe unajua ustadha mwanangu? Soma.
3:13 Wakorintho wa kwanza nasema, maana siku ile
Nini? Maana siku ile ya kiyama wewe unaenda kutoa habari. Qurani 1971 inazungumzia mambo ya kiyama na haijataja Waislamu, wewe ndio unaweka eti Waislamu. Tutaisoma kama imetaja Waislamu. Twende mwanangu.
itadhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto
Ndio. Twende. Ule moto wenyewe wa siku hiyo.
wenyewe utajaribu kazi ya kila mtu.
Nani ambaye si mtu hapa asinyoshe mkono? Unanikodolea macho. Kwa hiyo watu wote kazi zao zitajaribiwa na nini? Na moto.
Moto.
Kwa hiyo ile aya ya Qur'ani mbona iko sawa tu, lakini alivyo mjanja akaisoma kimadaha madaha anavyofikiria yeye. Qur'ani isomee kwa mtaro. 1971. Alafu aliposikia makafiri akasema enda hapo chini. Tayari sana.
1971 kitabu inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila
Soma mwanangu. Katika nyinyi kuna Muislamu hapo? Nyinyi kuna Muislamu hapo? Wewe unasema oh, mchuzi wake. Mbona haya hujawasomea watu? Teremka.
ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam, ni wajibu wa Mola wako aliyokwisha hukumiwa.
Twende. Safi. Kwa hiyo siku ya kiyama watu wote watakuwa wameko kwa uwanja mmoja, haijalishi wewe ni mpagani ama wewe ni Muislamu, mtakuwa kwa uwanja mmoja. Kwa hiyo ndio itakuwa njia ya kupita. Kama wewe ni mtu wa motoni unakwama. Tunaenda naye. Twende mwanangu.
Kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu
Mwenyezi Mungu anasema tutawaokoa wale wacha Mungu. Nyinyi nani mcha Mungu hapa? Yupo. Natoka wapi? Mkristo mcha Mungu. Twende mwanangu.
na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
Ala, kumbe madhalimu ni akina nani? Natafuta hao madhalimu wenye kupiga magoti ni nani? We, wenye kupiga magoti si ni hao? Ndio madhalimu. 7:21 Mathayo.
7:21 Mathayo
Hao ndio madhalimu. Kumbe madhalimu wanapiga magoti. Si unapiga magoti unainua mikono juu, alafu unafunga macho. Tatizo hili. Soma mwanangu.
7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Nini? Twende. Safiri. Ndio. Twende.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Siku ile ya kiyama Bwana. Waislamu wafanyi unabii, twende.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Hao pepo wanatolewa sehemu fulani, watasema wenyewe twende.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Miujiza kwa jina la Yesu wanajijua wenyewe nzuri.
Ndipo tutawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Wote maovu. Kumbe watu wote wapiga magoti wenye kazi ndio waovu. Sasa twende kwa swali la mwanangu. Katoa Qur'ani 6:14. Sasa anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajasilimu alikuwa wa dini gani? 30:30 Qur'ani. Watu nazili wakiwa hapo. Wewe unafikiri hiyo kusilimu ni kunyenyekea sheria na amri za Mwenyezi Mungu?
30:30 Qur'an.
Kila kiongozi, hata bishop kuna vile anaapishangwa ndiye anyenyekee sheria za kanisani. Hata rais lazima ainue sijui Biblia na nini ndiye anyenyekee sheria za nchi na wafundishe watu kuzifuata. Na ndio maana tuko na mafasili wengi. Hamjauliza hiyo. Kweli mwanangu?
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu.
We, wameshaninyongea hapo. Safi. Ala, kumbe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtu kaumbiwa umbile gani?
Salam.
Twende.
Yaani dini hii ya Kiislamu.
Ala, kumbe akizaliwa, akiumbwa bado alikuwa ni Muislamu, lakini sheria inapokuja lazima uwape. Ndio unanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, niko tayari kuzitii sheria za Mwenyezi Mungu na watakaonifuata nao watii hizo sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio haya imeisha.
Haya. Haya mzee.
Hao wamenikatia tu hivi.
Bora nikukatie.
Kwa hiyo hiyo ndio ukweli.
Asante. Haya, swali Waislamu sasa ndio wanaouliza Wakristo. Oh, bado tano zingine. Ndio maana mzee ana smile smile hapa anashindwa kumeendaje.
Kwa sawa.
Yusufu mwenye kanzu ya white. Na niambia tukimaliza hapa anaokoka na anabatizwa.
Haya, watu wazee waende wachemshe maji.
Na waweke chumvi kwa sababu kubatizwa hivyo hivyo.
Wana uchafu mwingi lazima.
Na wekewe viboko tano kwa sababu mwalimu sijui swali hakuelewa ama imekuwaje. Kwanza amekimbilia Wakorintho wa kwanza 3:13. Kwanza tumfundishe hapo.
Bahari kubwa hii.
Hata ukiwa na kanzu usome Biblia
Wakorintho wa kwanza 3:13 inasema mwalimu, inasema maana siku ile
3:13. Inasema nini? Maana siku ile itafanya nini?
itahidhirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu
Kwa kuwa kuinuliwa katika nini? Yafunuliwa katika moto. Utaijaribu kazi ya kila mtu.
kazi ya kila mtu. Ni ya namna gani eh?
Sasa mwalimu, kwa hivyo moto utajaribu nini?
Kazi
Kazi ya kila mtu. Sawa sawa. Hebu tuangalie hiyo moto ni gani mwalimu?
Ndio.
Yeremia 23:29. Tuangalie hii moto ni gani?
Yeremia 23:29.
29. Utajaribu huyo moto, unajaribu kila matendo ya mtu ni gani?
23:29 inasema mwalimu, nimepata 23:29.
Inasema nini?
Je, neno langu si kama moto?
Je, neno la Mungu si kama nini?
Kama moto.
Kama moto. Kwa hivyo wakati tunaambiwa moto unajaribu matendo ya mtu, ni neno la nani?
Ni neno la Mungu na Mungu
Kwa hivyo unajipima na neno ya nani? La Mungu. Ukitoka nje motoni.
kweli.
Sasa mwalimu, sasa huyu sijui ni swali hakuelewa.
Hapo
Aliulizwa kabla ya Muhammad hajasilimu alikuwa wa dini gani mwalimu?
na anaulizwa na mtoto wake.
Ameulizwa na mtoto wake, hakujibu, akasema sijui hata mapasta wakiapishwa sijui walikuwa Wakristo sijui nini. Hebu tujue kama kwamba Muhammad, hebu 39:12 Qur'ani 12 inasema nini?
39:12 Quran. 39.
39:12.
Haya. Inasema mwalimu, na pia nimeamrishwa niwe wa kwanza wa viumbe.
Na pia Muhammad ameamrishwa awe wa kwanza katika nini?
Wa viumbe.
Wa viumbe. Kwa hivyo kiumbe chochote kiko ulimwenguni, Muhammad ndiye alikuwa nini?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Ndiposa akaulizwa kabla ya Muhammad hajasilimu alikuwa wa dini gani? Na tunaambiwa ndiye alikuwa aliamrishwa awe nini?
Wa kwanza
Wa kwanza kushirimu katika nini?
katika Uislamu.
Katika Uislamu. Kwa hivyo hajajibu swali. Swali limebaki pale pale. Sasa mwalimu, hebu nipe Petero wa kwanza 4 aya yake ni ya 15 16.
Ndio. Petro wa kwanza 4. Petro wa kwanza 4. Aya ngapi mwalimu?
Aya ya 15 16 inasema nini?
Inasema, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine.
Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji. Twende.
Lakini
Lakini huyo mtu akiwa ni nini?
ikiwa kwa sababu ni Mkristo,
Ni Mkristo, asione haya.
asione haya.
Kwa hivyo sisi Wakristo hatuna haya kutangaza sisi ni Wakristo. Sasa mwalimu, kwa nini tunatangaza sisi ni Wakristo? Na akasema vizuri mwalimu, dini ni nini? Ni njia.
Ni njia.
Na mwalimu akatoa Yohana 14. Hebu rudi tukimbia pale 14:6 inasema nini?
Yohana 14:6 inasema, mimi ndimi njia,
Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
kweli na uzima. Mtu haji kwa
Mtu haji kwa nani?
Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa Baba ila kwa nini? Ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote ataenda kwa Baba ama kwa Mungu bila kupitia nani?
Yesu.
Kupitia kwa Yesu. Qurani 2:106.
Qur'ani 2:106.
106.
Inasema mwalimu 106, haya yote tunayoifuta au kuisahauliza tunaleta iliyo bora kuliko hiyo.
106. Hebu soma maelezo yake.
Inasema mchuzi wake 106.
Mchuzi wake na 6.
Inasema mwalimu, baadhi ya mifano
Baadhi ya mifano.
ya hukumu zilizo na nasihiwa
Twende.
zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
Kwa hukumu mwingine ni nini? Ulevi.
Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
Ulevi ulikuwa halali kabla ya nini? Hakuja Uislamu, hakuja tuambie ni wapi Adamu ama Ibrahimu alikunywa pombe. Sasa mwalimu, sasa tunaambiwa ulevi ulikuwa halali.
Ndio. Kabla.
Sasa sawa, asante.
Na kama ilipewa Adamu, basi huo ulevi ulikuwa unakunywa kina nani?
Si ndio hiyo sasa.
Haya, sekondi 5, asanti. Haya, swali kutoka upande wa Kiislamu. Dakika ni 2 za kuuliza swali.
Haya, msomaji, naomba kwanza hajaingia kwa meza, ila hao walimu wako wamenibibu sana. Anasema hii kanzu inatoka 500. Na kuambia Google, hii kanzu inatoka Oman, ndio kanzu ambayo inauzwa ghali zaidi duniani.
Haya, msomaji, dakika ndio hizo, dakika ndio hizo.
Hii ni shilingi 7,000. Hii suti ni ya Gikomba, unaiona zaidi
Hii ni ya kuchagua chagua pale ile kwamba
hii ina zaidi ya 1500.
Dakika 2 zinaisha.
ai mwalimu ni shilingi 600 hiyo.
Wewe tulia mwenyekiti, mimi niko kwa dakika zangu. Msomaji, imagine Yesu ashuke mbinguni hadi amevaa suti kama hii, kuna mtu ataamini?
Mwalimu hakuna
Maana walijua Yesu alivaa nini.
kanzu,
Lingine akasema niwe Mkristo nianze kutembea na nini?
ana Probox,
Gari ya Wakristo ile ni nini?
ni Probox
Yetu hii ni nini?
a succeed Riverside.
Shitwe. Yaani mimi natembea na Succeed, nyinyi ndio mko na Probox. Niwe Mkristo nitembee na Probox.
Alafu kwanza mwalimu mwenye kusema hivyo hata baiskeli hana.
Msomaji ameshikilia mambo ya kusilimu.
Mwalimu
Narudi hapo ndio niulize swali.
haya
Muhammad ameamrishwa awe wa kwanza wa kusilimu. Kwa wa kwanza wa kusilimu ama kusilimu maana yake nini? 313, msirudishe hiyo hapa tena Qur'ani. Komeni sana. 313.
313.
Ndio.
313.
Mimi kawaida nafutaka kila kitu, siachi nyuma. Ikija kwa Probox tunaingia.
Wao waliopewa kitabu sio wote sawa.
Ndio. Ndio.
Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea, wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu.
Ehe. Ndio. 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 Wanafanya nini?
Wanasujudu yani wamesilimu.
Maana ya kusujudu? Kumbe kusujudu ni kufanya nini?
Ni kusilimu mwalimu,
Kwa hivyo Muhammad aliamrishwa afanye nini?
asujudu ndio kusilimu huko.
Ndio nini? Sio kupewa shahada, ni kusujudu. Kusilimu ni kusujudu bana. Si kuambiwa sema ashhadu an la. Hawa ni wapi? Swali ndio hii, swali nauliza kwa security, bwana mwenyekiti, wacha wasiwasi. Andiko moja, Ukristo dini ya Mungu. Hiyo tu. Kidogo sana.
Haya. Haya. Mwalimu wa Kikristo, dakika ni 5.
Haya, sawa, nashukuru sana. Naona kijana Yusufu ananisalimia na suti ya kwangu akisema Yesu kafaa kanzu. Andiko hamna. Na anafikiri Uislamu ni kanzu. 1681 nimsalimie nijibu swali. 1681 Qur'ani, maana ya kanzu ni nini?
16
Twende.
1681.
Susome tu, si unaijua kwa kichwa.
Chapu mwanangu.
Wataona ni kama
Mavazi ya baridi na joto.
Na akasema hii inatoka Oman.
inasema 1681, na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli na amekufanyieni maskani katika milima na amekufanyieni kanzu.
Wacha. Twende. Safi. Nini? Kweli. Naam. Ndiyo.
Mwenyezi Mungu kwa Waislamu amewafanyieni nini?
Kanzu zinazokukingeni na joto na baridi.
Ndiyo. Na nini? Na nini? Hakuna kazi ingine. Kuna ingine ya kanzu hapa?
Hakuna.
Kama huyu ni baridi tu inawasumbua, ndio sababu anavaa kanzu. Hata huyu sio kitu kingine namsumbua hapa, ni baridi. Na naomba Wakristo kama mna chai muwaletee wakamate joto.
Na suti.
Hii ndio maana ya kanzu.
Suti. Na suti.
Kanzu ni joto na baridi, hakuna kazi ingine yoyote.
Suti.
Hata uvae ndefu na kuarusa chini kwa farada chama hichi.
Na suti, suti.
Acha. Tuingie katika swali. Kauli swali hivi. Neno, yani apewa andiko linalosema Ukristo ni nini?
Ni dini.
Hata Ukristo dini ya Mungu. 3:23 Wakorintho wa kwanza mwanangu, twende haraka.
3:23.
Hii swali tuliuliza tukiwa shule ya chekechea, twende haraka. 3:23 Wakorintho wa kwanza.
3:23 Wakorintho ni wa kwanza.
Safi.
Inasema mwalimu
Mbona raha duniani? Maana tukiweka kuruseni Waislamu hawezi kuja, lakini ukiweka Qur'ani wanamiminika. Twende.
3:23.
Naam.
Inasema mwalimu, nanyi ni wa Kristo
Safi. Nanyi Wakristo, inua mkono juu. Wakristo kama wewe ni nanyi ni Wakristo, twende.
na
Na soma vizuri mwanangu.
Kristo ni wa Mungu.
Soma vizuri. Nanyi ni Wakristo na Kristo ni nani?
Ni wa Mungu.
Hawa Wakristo ni wa nani?
Ni wa
Naomba ya moja Waislamu wa Mungu ndani ya Qur'ani ipatikane leo. Maanake mwalimu ya pili tulitafsiri neno dini, maana ni neno litoka kwa Kiarabu. Ukileta kwa Kiswahili cha kawaida ni nini?
Njia.
Je, Wakristo wanayo njia ama hawana? Rudia hata kama ni mara ya ile 14 6 kitabu cha Yohana.
Inasema mimi Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akajibu akamwambia, na nini? Mtu tulia, kama wewe si ng'ombe si jini, kama ni mtu inua mkono juu.
Mtu haji kwa Baba. Kuna majini hapo nyuma.
Hapa anapeana ngojira ya ujanja ujanja kwa mchukuu. Kama wewe ni mwanadamu, Yesu anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Njia ya mimi.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Naomba Waislamu hao wote, hii Qur'ani nzima, Uislamu ni njia ya kweli na uzima.
Wapata.
Hiyo maana si njia kweli, tunataka uzima mwisho wake. Yaani ikipatikana hata hii kanzu unaondoa shilingi, hata hii kwanza tunatoshana mwili. Hii kanzu msikitini. Kwanza mbona najua kusujudu wapi? Ikipatikana naingia msikitini. Lakini sisi Wakristo njia yetu ipo 18:19 kitabu cha Mwanzo.
18
Hata Ibrahimu alikuwa na hii njia ama hana? 18:19 Mwanzo. Mbona raha? Twende.
inasema 18 mstari wa 19, kwa maana nimemjua ya kwamba
Na 19. Naam. Mungu anasema kwa maana anamjua ya kwamba Ibrahimu ataamuru wanawe na nyumba yake yote Ibrahimu
atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, ya Bwana
washike njia ya nani? Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na nini?
na uzima
Ibrahimu anaamurisha watu wote washike njia ya nani?
ya Bwana.
Hivi wapi Ibrahimu akawa Muislamu? Yaani watu wanatuenjoy hapa bwana, lakini uzuri ujumbe umefika.
Kweli.
Wakikaidi kwa maoni yao. Maana Mungu anasemaje? 21:8 kitabu cha Yeremia.
Yeremia 21:8.
Kwani Mungu analazimisha?
Yeremia
21:8 Yeremia.
inasema mwalimu, mstari ni wa 8, nawe waambie watu hawa,
Naam. Ndiyo. 21 Yeremia 8.
ndio
Ehe, ndio hiyo, ndio hiyo. Soma.
nawe waambie watu hawa, Bwana asema hivi, tazama naweka mbele yenu njia ya uzima na njia ya mauti.
Naam. Aje. Na njia ziko ngapi?
Mbili.
Na Mungu amepeana uchague.
Ndio
Lakini Uislamu unasema njia ni ngapi? 19:71 Qur'ani.
19
Wakati njia ni mbili, Waislamu wanasema na dini yao si mbili, ni ngapi? 11:72. Nipe tani juu ya muda.
11 ama 19:71 inasema mwalimu,
Samani 19. Naam. Twenda haraka.
Imeisha dakika bwana.
inasema wala hakuna yeyote katika nyinyi.
Haya. Sasa sijui wenye kitu wangapi.
Haya ungemaliza haya kwa sababu ilikuwa ishaekelewa bila
Aya.
Haya, sawa.
kuelezea.
Inasema wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Naam. Wasije wakalalamika sana, naona kanzu inarusharusha mikono hapa.
Usifunge, usifunge.
Haya, uniform ya kwaya imekuja.
Haya,
Hii ni mpya, usifunge, wacha asoma aende kufanya ukarabati.
Acha nimfungulie Saidi mswahiba wangu.
Unajua kawaida huyu mchungaji muongo, na ndio nasema ukiwafuata hao unaenda motoni. Msomaji amesoma andiko, wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kufikia nini hiyo jahannam.
Hiyo Jahannam.
Soma tanbihi yake, yaani tawafundisha mpaka lini?
17 1971.
Ndio
Wanaokwenda motoni, wanaokwenda peponi, yani paradiso, na wanaokwenda motoni wote wanapitia njia moja.
wanaokwenda motoni, wanaokwenda peponi, ndio, na wanaokwenda motoni. Kuna barabara juu ya jahannam inaitwa Sirati, wote mnapitia pale, wa motoni, wa peponi, wote wanapita hapo juu, wa peponi ndio
Halafu wa motoni wanaanguka huko,
kina Kashmiri, watu wa motoni na Sitati wanaanguka huko, wa peponi kina Mzee Yusuf wanaelekea
na wa peponi wanaendelea na njia yao ya kuwafikisha paradiso peponi.
Safi. Msomaji, nikamsikia huyu mzee, huyu mchungaji wa suti ya Gikomba anasema kanzu inakinga mtu na baridi na joto.
Mwalimu, kabisa kabisa,
Sawa? Nilisubiri atoe andiko suti inakinga mtu na nini?
haina,
Kumbe katika Biblia wala Korani hakuna nini, ila kuna nini?
hakuna suti, kuna kanzu
Inakinga mtu na baridi na nini?
na joto. Tena mavazi Mungu ametengeneza kanzu,
Kukiwa na joto unavaa nini? Kukiwa na baridi unavaa nini?
kanzu
Tena nakwambia tena, hii ni ya Oman, shidwe.
Rivasaika.
Msomaji
Mwalimu
anasitikisha sana.
anahuzunisha,
Nimeuliza swali, wapi andiko Ukristo dini ya Mungu? Badala alete andiko, ameonyesha Kristo ni wa nani?
ni wa Mungu, ni wa Mungu, sio Kristo.
Yaani Yesu ni wa nani? Sio nini? Rudi tena ujibu swali, ushindwe.
Rivasaika.
Hebu mchukue na kamera vizuri, watu wa ng'ambo wamuone, waone mchungaji Kashmiri ambaye kumbe, kwa nini Kashmiri badala ajibu swali ameenda kando kando. Yeremia 51:56.
Yeremia 51 56 51 56 51 56 inasema hivi
Ndio, ndio, 56, ndio, ndio, watu wangu 51:6.
51 51 6.
Lazima tumtie shindano.
Yeremia, Yeremia, Yeremia.
51:6 Yeremia, watu wangu wamekuwa,
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
ndio wamefanya nini? Ulitakikana utoe andiko Kristo dini, lakini unapoteza kondoo wa Mungu. Mchungaji, msomaji, Ukristo ulianza lini?
Mwalimu,
Matendo ya Mitume 11:25.
Matendo ya Mitume 11:25
Anasema hapo sasa ndio umesema ukweli. Tena alafu angalia, Pastor Sitati alisema yeye hafuniki kichwa, amenyoa nini?
amenyoa nywele.
Inaitwaje hii?
Sunna
Yaani yeye ni mfuasi wa nani?
wa Muhammad
Nyuma ya pazia, ushindwe.
Rivasaika.
Teremka chini.
Inasema hivi 11:25, kisha akatoka kaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Inasema nini? Ndio. Ndio.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ikawa ndio. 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 Waliitwa kwanza Antiokia. Tena tanbihi inasema ni jina la kupanga. Waliowaita ni kina nani?
Ni wapagani.
Wapagani. Sio Mungu aliyewapa dini, wapagani ndio wamewaita nyinyi wa Kristo. Wapi Mungu awape dini nyinyi kama 3:19 Qurani?
Bila shaka
dakika moja.
Ndio.
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu ya haki.
Ni nini? Kwa hivyo Uislamu ndio dini ya nini? Na ndio dakika moja yatosha kumpa shindano. 15:18 wa Korintho wa kwanza.
Na hapo
Wao
waonao
ndio wachukue vizuri, waonekane ng'ambo hao mapasta, Pasta Sitati, Pasta Kashmiri na Wainaina.
waliolala katika Kristo wamepotea, yani wamelost.
Ndio, ndio, shitwe. Maliza andiko.
Kama katika maisha haya
Kama katika maisha haya nyinyi wachungaji mnatumainia Kristo,
tumemtumainia Kristo, sisi Watu wote.
Ndio wanatembea na Probox na suti za Gikomba. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu, dakika yako yapo bado.
Inatosha. Yatosha.